Yani bro, yani sanaa ya boda hapa ni masnitch, yani kwamba ya kisnitch kabisa, ushaona?
Yeah.
Yani wengi ni masnitch, unaona?
Sasa hivi mmefika kwenye status sasa ya mziki kati ya wewe na Simple K.
Yani in short kwamba mziki wa boda, sawa. Hakuna msanii yoyote ambao naweza nikafanya naye collab.
Zaidi ya kawaida kama dawa, niko leo na mtu mzima tena anaitwa Nick One, kama vile ni mwendelezo wa stori yetu. Na mimi hapa anaitwa Bravo wa The Brand ya Rafiki Ukweli Media, na brand yetu tunaendelea nao pia mtu mzima Nick. Ninachokihitaji hasa kujua, Nick One, mmefanya ngoma moja na Bibi Chala.
Yeah. Yes.
Mlipataje uwezo wa kumpata Bibi Chala? Na ukiangalia yuko busy sana kwa sasa hivi kufanya project nyingi nyingi sana katika nchi ya Tanzania. Mliwezaje nyie kumpata mkafanya naye ile collab ya Ibada?
Lakini haikuwa kazi rahisi kumpata na kukubali kufanya collab na sisi. Tulimtafuta mara ya kwanza, tukaongea tukaongea, akahitaji chochote. Lakini mwisho wa siku tukawa tumekaa na crew. Baada ya kuweka chochote tukampigia simu akawa amekuja na tukafanya hivyo audio, then tukaja tukafanya video.
Video.
Yes.
Mliwezaje sasa kumcontrol kabla ya yani sijajua kwamba mlifanya audio then baada ya 2 week 2 days mkafanya ile video, ama mlifanyaje mpaka kumpata tena kurudi tena kwenye video?
Ilitukosti kidogo kwa sababu ukiangalia hata video yenyewe ina gharama.
Yeah. Nimeona.
Yes, na pia tuligharamia yeye kutoka Dar es Salaam mpaka kuja mkoani.
Kuja huko.
Haikuwa kazi rahisi kwamba ale, alale, afanye nini. Kwa hiyo tukawa tumejaribu kugharamia hivyo nauli na nini, na mwisho wa siku ndo hivyo. Lakini wasanii wengi huwa wanashindwa kitu kama hicho, kwa sababu ukifanya kazi na msanii mkubwa alafu ukamwachia nafasi kuja kufanya naye video itakuwa ni issue, kwa sababu wengi ndio maana utakuta ni wamefanya audio kwa sababu unakuta msanii mkubwa ukishamwacha tu nani ukafanya video audio alafu kamwacha kwa kupita muda kidogo ni shida, na tena utakuwa mlipe tena kwenye video huwa ndio anataka pesa nyingi.
Shida. Yes, ngoma ambayo naizungumzia hapa inaitwa Ibada, ngoma ambayo imefanyika kabisa kiukweli na watu wazima wanaitwa Wasulubi wakiwa na mtu mzima Nick One pamoja na Silent, lakini pia waliweza kumshirikisha mtu mzima anaitwa Bibi Chala ambaye anafanya vizuri sana katika mziki wa Tanzania na Afrika Mashariki pia. Kwa nini iwe Bibi Chala na msifanye na wasanii wengine ambao wanazunguka maeneo haya? Kwa namna moja ama nyingine inawezekana wakawa wamekutangulia katika maeneo ambayo sisi tunafanya kusini nyanda za juu, hasa hasa tukiangalia Songwe na wapi na maeneo mengine. Kuna wasanii kama kina IJ, kuna wasanii kama kina Simple K na wengine. Je, haukufikiria kufanya nao collab hao watu labda?
Yani mziki ulivyo, tuliona mtu ambaye anaweza kaswitch ile sehemu kwamba Bibi Chala ni mtu ambaye anaweza kaswitch kulingana na ile ngoma ilivyokuwa.
Yeah.
Yes, yani maudhui ile ya ile ngoma tukaona kwamba Bibi Chala anaweza kafiti.
Okay. Ya hii collab ya Ibada ya Bibi Chala, sio?
Yes.
Niliwahi kuona mmeposti kitu fulani kwenye akaunti yako. Ukasema kwamba kuna collab inakuja kati ya Wasulubi pamoja na Simple K.
Yes.
Na ukiangalia ile posti bado ilikuwa inaishi, si ndio?
Ndio.
Inaishi. Lakini cha ajabu nilichokuja kupitia tena sikuona ile collab iliyofanyika, nikakuta tu ni nyimbo ina title ya ile ile, lakini sikuona na sikusikia sauti ya Simple K. Sababu hasa ilifanya mpaka tukafeli kuisikia sauti ya Simple K kwenye ngoma yenu ni ipi?
Yani bro, yani sanaa ya boda hapa ni masnitch, yani kwamba ya kisnitch kabisa, ushaona?
Yeah.
Yani wengi ni masnitch. Manake kila kitu kilikuwa tayari. Sisi tukawa tumeshaingiza vocal kila kitu kama kundi.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia mimi ndo nani CO wa Sulubi.
Wasulubi.
Yes. Kwa baada ya kufanya hivyo sisi tukawa tumetia nani verse zetu pale, kwa sababu yeye tulikuwa tumekubaliana aweke chorus. Yes, producer Kuke akawa amefanya nini unyama wake pale kama unavyoelewa. Na mwisho wa siku tukawa tunasubiria aweke nani chorus.
Folk, yeah.
Lakini ilivyofika siku nikawa nimemuibukia, ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa kama saa 3 asubuhi hivi. Nikamwibukia producer.
Ukafika ya producers.
Baada ya kufika kwa producer pale Kuke akaniambia mshikaji hajafika, nikamlukia hewani. Oh bro, vipi? Akaniambia fresh, na kwaje babu? Nikasema poa.
Leo mimi nimefika niko hapa studio, vipi mbona hujatia mavitu humu? Akasema da Nike, mimi humu siwezi nikatia voko yangu bila kulipwa.
Wakati tayari huko nyuma mlishakubaliana kabisa kwa naishi mkaimaliza.
Bro ameisikiliza kuanzia verse ambazo tulikuwa tumetia pale, sawa?
Mmezitia nyinyi. Ikaisha.
Yaani sisi tushaingiza tumemaliza vocal na kila kitu.
Kila kitu kikaisha.
Imebaki sauti yake. Shona.
Akaja akapindua sasa.
Akapindua. Akasema kwamba mimi kuingiza vocal hapo siwezi, kwa sababu hiyo ngoma inaenda. Unaona? Hiyo ngoma nikiingiza hapa nyinyi vocal bure, hiyo ngoma inaenda.
Naenda mbali.
Unaona?
Nyingine.
Ndio kitu ambacho kilitokea.
Unahisi hasa sababu ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu alikuwa anahitaji pesa au labda tu ni namna ya kuwakwamisha Wasulubi?
Siwezi nikajua kwenye mawazo yake. Lakini naweza nikasema kwamba alitaka kutukwamisha in short. Kwa sababu mtu ukikubali afu tena mwisho wa siku unaenda kugeuka, maana unataka ukwamishe jambo.
Yes.
Kwa tulivyokaa na management ya kwangu na pamoja na crew la kundi la Wasulubi, tukaona basi haina haja tufanye tu sisi basi, tukaamua tubadilishe.
Okay.
Tukawa tumeenda kwa producer, bwana producer fanya mambo yako pale. Tukaamua tugeuze ile beat.
Kwa mka change idea sasa. Mka change beat.
No, hatukuche. Yeah, idea ilikuwa vile vile.
Okay. Instrument ndo zili change.
Yes, kuna midundo akaamua atoe kulingana sisi tulikuwa tumetarget muziki wake wakati huo.
Okay.
Kwa sababu siku zote unapotaka kufanya mtu collab lazima uende yeye ali yes.
Lazima uende kule ambapo kidogo yeye kwa sababu anafanya vizuri zaidi ya.
Kwa sasa tulivyofanya vile tukawa tumezichange, producer akachange, basi mimi nikazama, akasema washikaji wakasema basi bro we simama kwenye chorus.
Kwenye chorus.
Nikasema basi haina shida. Akagonga chorus na ngoma basi ilitoka na ilikuwa vizuri tu.
Yeah. Na kwa sasa hivi labda Nick One, aidha ni wewe mwenyewe binafsi au Wasulubi wote, wewe ukiwa kama CEO wa Wasulubi, mnatamani kufanya tena korabo na Simple K, ama wewe kama wewe peke yako unatamani kufanya korabo na Simple K tena?
Yes. No, siwezi nikafanya kazi na Simple K tena kwa sababu
Eh bwana, huyu hapa anaitwa Nick One. Lakini kingine ambacho unatakiwa ukijue, mimi ndo presenter wa kwanza kufanya interview na CEO wa Wasulubi Crew, lakini pia kufanya interview na mtu mzima Nick One, na tukajua ni kitu gani kilikwamisha kolabo ya kati ya Wasulubi pamoja na Simple K. Na story inaendelea vipi sasa? Amkuwahi kumtafuta tena baada ya ngoma yenu nyingine kuifanya ile ile ngoma kwa idea ile ile mkaifanya ikatoka? Hakuwahi kuwatafuta yeye kuambia labda please ndugu zangu, kulikuwa na moja mbili tatu hivi na hivi, hakuwahi?
no, mimi sijaiona message yake, na mimi kuanzia siku hiyo sijaimtumia message hata siku moja, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye tuna share mambo mengi, alikuwa ni ananitumia nani linki.
Okay.
In short naweza nikasema kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni rafiki in short, unaona.
Yeah.
Lakini kuanzia pale naona kwamba urafiki ukawa umefanya nini?
Kata.
Umekata, kwa sababu zile linki ambazo alikuwa ananitumia mimi mwenyewe nikaanza kuzipotezea. Linki mpaka sasa hivi linki ananitumia. Sawa? Ananitumia linki zake, lakini mimi sijawahi kuanzia hapo, sijawahi kuview wala kufungua link yake. Nikishaona kwamba ni link yake, basi mimi naweka pembeni, kwa sababu najua kabisa yeye anataka nitazame kazi zake, lakini yeye hataki kazi zangu. Manake yeye anataka nikwamishe michongo yangu, unaona?
Kuzitazama wala kucheck. Oh, okay. Oh. Tuje hapo hapo. Na vipi kwa sasa hivi wewe unavyoona sasa mziki wa Simple K na mziki wako kati ya aini kwenye ukiachana na huko baada ya kupita kipindi fulani ambacho wewe umefanya ukahaso kivyako, ukahaso na Wasulubi wako, au sio? Sasa hivi mmefika kwenye status sasa ya mziki kati ya wewe na Simple K ama Wasulubi na Simple K, status zenu zikoje? Kwamba mnaamini kwamba bado anaendelea kuwa juu kwenu ama vipi hapa pamekaje?
Na imani kwamba mashabiki ndio wanaweza kasema.
Naweza kuoka.
Yes, mashabiki ndio majaji wakubwa, na pia nyie ndio mnaweza mkaona status ya kwetu na status ya Simple.
Yeah.
Lakini kwangu mimi, sawa, kwangu mimi naweza nikasema kwamba yani status yangu na ya kwake ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mziki ambao nafanya mimi na mziki ambao nafanya ni tofauti. Kwa hiyo mimi naona kwamba mimi kuanzia sasa hivi ama mpaka sasa hivi kuna toa mmoja ambao nimepiga, sawa. Siwezi nikasema kwamba labda ananizidi.
Okay.
Yeah, no, siwezi.
Na kwa sasa hivi ukiangalia Simple K yupo kimya sana. Sijajua ni kwa sababu labda Vurugu zenu ambazo mnazifanya kwenye mitandao, vurugu zenu nini?
Gaza kapoteana yule pale, mziki hawezi.
Sasa
Mziki hawezi sasa atafanyaje sasa?
Nick One. Unajua unachokiongea una uhakika? Una uhakika?
Mziki hawezi sasa sikiliza kwa chimbo gani miaka yote nani tuna sikiliza kwa nikwambie kitu kimoja, sawa?
Unaweza kukuta yuko chimbo ndo anaandaa vitu. Yeah.
Ni kwamba tu mshikaji kwamba mpaka sasa hivi naomba tu yani yule ni blaza, msho ni blaza, sawa?
Yeah.
Lakini mimi naweza nikamshauri tu kumshauri kwamba achane na mziki, aende kulima. Kazi ni nyingi bro. Kazi ni nyingi, aende kulima huko.
Bwana, achane na mziki aende kulima.
Sawa?
Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Nick One, au sio?
Yes. Yeah.
Cha msingi ni kusubscribe account yetu.
Ibada, wote tufanye ibada,